بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma للإمام العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى kikao cha leo tujaribu kumalizia الدرس الثالث أركان الإيمان. Tulifikia nguzo ya sita ambayo ndio nguzo ya mwisho ya iman. Al-aslu sadis min usul al-iman, msingi wa sita katika misingi ya iman. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah tabaraka wa taala, ni kuamini qadara, makadirio aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, khairi yake na shari yake, vyote aliyevikadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: والإيمان بالقدر إيمان بعلم الله تبارك وتعالى الأزلي السابق بكل ما يكون. والإيمان بالقدر، kuamini qadar yaingia ndani yake mambo haya atakayoyataja. Kwanza, imanun bi'ilmi Allah tabaraka wa ta'ala al-azali as-sabiq bikulli ma yakun, kuamini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala al-azali ambayo haina mwanzo. Chochote kama ni azali, sifa za Allah ni azali, bimaana hazina mwanzo. Ilmu ya Allah iliyotangulia kila kinachotokea, bimaana kabla akijatokea Allah tayari ashajua subhanahu wa ta'ala. Wa annahu tabaraka wa ta'ala ahata bikulli shay'in ilma, kwa Allah tabaraka wa ta'ala ilmu yake imeenea kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah subhanahu wa ta'ala amedhibiti idadi ya kila kitu, amedhibiti idadi ya kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah, idadi ya kila kitu, hata mchanga kwa idadi yake subhanahu wa ta'ala. Wa annahu tabaraka wa ta'ala kataba maqadir al-khalaiq wa a'malahum qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 sana, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya viumbe vyake na matendo yao kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Ili muelewe hiki kikao tulichokaa sisi cha kielimu leo, alhamdulillah, na wale waliokaa hapa, Allah ameandika ili jambo litakuwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Alikuwa ashaandika kuwa tutakaa hapa na haya tutakayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaandika. Alijua kwa ilmu ambayo haina mwanzo, akaandika haya.
Wal-imanu bimashi'ati Allah azza wa jalla, na kuamini matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana anachokitaka ndicho kitakachokuwa, asichokitaka hakiwi. Wa anna ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, akitakacho Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, na ikiwa Allah hajataka jambo liwe haliwezi kuwa. Wal-imanu bi anna Allah azza wa jalla khaliqu kulli shay'in. Kadhalika katika kuamini qadar, kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa kila kitu. Allah ameumba kila kitu, mtenda na vitendo vyake wote amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Falimanu bilqadari yaqumu ala arkanin arba'a, kuamini qadar kumesimama katika nguzo nne, na nguzo nne ni hizi tulizozitaja: ilmu ya Allah isiyokuwa na mwanzo wala haina mwisho, bimaana haifikiwi na kusahau. Alkitaba, kwa kila kitu amekiandika. Almashia, ametaka lile jambo likawa. Alkhalqu, yeye ndiye aliyeumba kile kitendo. Hizi nguzo ngapi? Nne. Yajma'uha hadha albayt, nguzo hizi nne zimekusanywa katika ubeti huu. Ilmun, kitabatu maulana mashiatuhu. Ilmu ndio nguzo ya ilmu. Kitabatu maulana, kwa Allah ameandika kila kitu, kitabu. Mashiatuhu ni nguzo ya almashia. Wa khalquhu, na kuumba kwake kile kitendo kinachofanyika. Wa khalquhu wa huwa takwinun wa ijadu, kukiumba kile kitu kikafanywa kiwepo, ndio khalqi. فهذه الأمور الأربعة هي مراتب الإيمان بالقدر. Haya mambo manne ndiyo martaba ya kuamini qadar, ndiyo daraja za kuamini qadar. Wala yakunu mu'minan bilqadari illa man amana biha, na haambiwi mtu kuwa ameiamini qadar mpaka aamini mambo haya manne, nguzo hizi nne. Wahia, na martaba zenyewe ni kama zifuatazo. Almartabatu alula, martaba ya kwanza, al-imanu bil ilmi, na hii tumetangulia kutaja kwa ujumla, kuamini ilmu ya Allah. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala alima azalan. Tunasema azalan ni kuwa haina mwanzo, ilmu yake haina mwanzo. Alima azalan ma kana, Allah yajua kwa ilmu ambayo haina mwanzo yale ambayo tayari yashatokea. Wama sayakunu, na ayajua yale yatakayotokea mbele fi mustakbal. Wama lam yakun law kana kaifa yakun, na yale ambayo hayajawa lau kama yatakuwa yatakuwa vipi, na yale ambayo hayatakuwa pia Allah yajua lau kama yatakuwa yatakuwa vipi. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, watu wa motoni wataomba Allah awaregeshe duniani ili wafanye matendo mema, si yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Allah asema lau kama nitawarudisha ulimwenguni watayarudia yale yale waliokuwa wakiyafanya. Kwani kweli watarejeshwa ulimwenguni? Hawarejeshwi. Lakini Allah ajua lau kama ningewaregesha watafanya nini, watafanya nini ajua. Ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada, kwa ilmu yake imezunguka kila kitu na amedhibiti idadi ya kila kiumbe katika viumbe vyake, bali kila kitu ajua idadi yake subhanahu wa ta'ala. Almartabatu athaniya, martaba ya pili, al-imanu bilkitaba, Kuamini kuwa kila kitu kimeandikwa. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala kataba maqadir al-khalaiqi wa af'al al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika tayari makadirio ya waja wake na matendo yao. Matendo ya waja wake pia ameandika. Inna dhalika fi kitab, hakika hayo yote yako katika kitabu al-lawh al-mahfudh. Inna dhalika ala Allah yasir, hilo jambo ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقد جاء في الحديث عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال، katika hadithi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صحيح مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya viumbe wake kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Tayari kila kitu kishaandikwa. Mbingu na ardhi havijaumbwa, wacha kuwa mwanadamu au kuumbwa Adam alayhi salam. Kabla ya kuumbwa watu na majini, tayari Allah ashaandika kila kitu kitakachokuwa kwa miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. وفي الحديث الآخر قال، katika hadithi nyingine Mtume صلى الله عليه وسلم asema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, mwanzo alipoiumba Allah kalamu. Kwa kauli ya wale wanaosema kuwa kalamu si kitu cha kwanza kilichoumbwa, kwa sababu mwanzo alipoiumba kalamu, yani ilipoumbwa wakati wake ile kalamu, faqala lahu Allah, kaiambia kalamu, uktub, andika. Qala rabbi wa madha aktub, ya rabbi niandike nini? Qala aktub ma huwa kainun ila yaum alqiyama, akaiamrisha kalamu iandike yale yatakayotokea mpaka siku ya kiyama. Kalamu ikaandika kila kitu kishaandika. Rufi'at alaqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu ishaandikwa, ishanyanyuliwa na nyaraka zishakauka wino, khalas. Fajara alqalamu bikitabati ma huwa kainun ila yaum alqiyama, kwa kalamu ikatembea kuandika yale yatakayotokea mpaka siku ya kiyama, yote yashaandikwa. Hani martaba ya pili. Almartabatu thalitha almashia. Martaba ya tatu ni almashia, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile anachokitaka ndio kitakachokuwa, asichokitaka hakiwi, hata ukafanya bidii gani. Anna al-umura kullaha bimashiati llah, mambo yote yaenda kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa. Almartabatu athalitha almashia, ay anna al-umura kullaha bimashiati llah, mambo yote ni kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaka jambo litakuwa, asipotaka haliwi. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo hamtataka jambo liwe isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio litakuwa. Fanu'minu bimashiatihi an-nafidha wa qudratihi tabaraka wa ta'ala ash-shamila. Kwa hivyo sisi tuamini matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yatakuwa, yatapita mahma kana, hakuna anayeweza kuyazuia, na uwezo wake ulioenea. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sababu qadar ni qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni uwezo wa Allah. Wa annahu la yakunu fi mulki Allah illa ma sha'ahu Allah wa aradahu tabaraka wa ta'ala kaunan wa qadaran, na kuwa hakuna linalokuwa katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa analolitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala liwe litakuwa.
Kwa hiyo unalitaka liwe unalikadiria ndio litakalokuwa peke yake. Almartabatu rabi'a martabatu alkhalqi walijad. Martabatu alkhalqi walijad ni martaba ya kuumba, afanye lile jambo liwepo. Wa anna Allah tabaraka wa taala khaliqu kulli shay'in. Hizi martaba nne juzi tu tumesoma alfajiri, tumezungumzia alfajiri wiki iliyopita, tumezungumzia alfajiri. Kwa hiyo ni kama tufanya murajaa tu. Martaba nne, martabatu alkhalqi walijad. Wa anna Allah tabaraka wa taala khaliqu kulli shay wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah amewaumbeni nyinyi na vile mnavyovifanya mnavyovitenda. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni muumba wa kila kitu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fahadhihi maratibu al-iman bil qadar, wa hizi ndio martaba ya kuamini qadar: al-ilm wal-kitaba wal-mashia wal-ijad. Al-ijad yani al-khalq. Wala yakunu al-iman bil qadari illa bil iman biha. Kwa haambiwi mtu kuwa ameamini qadar mpaka aamini hizi martaba nne. Taib, niwapeni mfano kisha nitachagua mmoja wenu aeleze. Kwa mfano, kumetokea ajali, afana Allahu iyyakum, ya barabarani. Jamaa amekuja mbio na gari, palikuwa na mbuzi pale barabarani, akamgonga yule mbuzi. Ajali ya barabara, akamgonga mbuzi. Ili tuambiwe tumeamini qadar katika tukio hili, yatakikana tuamini vipi? Hapa sasa Abdurrashid, tuambie. Naam, martaba ya kwanza tuamini vipi? La, wewe waruka bwana, ruka. Tujue ishaandikwa, ashaandika kabla ya kutokea. Nasema usharuka, umeruka. Nataka uanze mwanzo, kisha ya pili, kisha hivi, kisha hivi mpaka mwisho. Naam, na atatupatia moja baada ya nyingine. Aha, Isiolo tu hati ha asha ilmu. Kwa tuamini kwa Allah alikuwa yuwajua kama hili jambo mwanzo ilmu, sawa. Kisha ya pili, ha, akaandika kuwa kitendo cha mbuzi kugongwa hiki kitatokea, shaandika. Ndio wewe sasa umeruka. Aha, akataka itokee mashia, akataka itokee ile ajali. Na nne, akaumba kile kitendo cha kugongwa ile mnyama. Sasa huyu ameamini nini? Qadar. Tumeelewana kwa mfumo huu. والإيمان بالقدر والتصديق به خيره وشره من الله تبارك وتعالى يثمر في العبد حسن إقبال على الله عز وجل. Na kuamini qadar na kusadikisha kuwa khairi yake na shari yake yote yatoka kwa Allah tabaraka wa taala humpa au husababisha kwa yule mja matunda mazuri sana. Natija yake huwa ni nzuri kwa yule mja. Yule mja huchuma matunda mazuri kwa kuiamini qadar. Husna iqbalin ala Allah azza wa jalla, kuelekea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tamama tawakkulin alayhi jalla fi ula, na ukamilifu wa kumtegemea Allah jalla fi ula. Manake anayefanya yote ni Allah, kwa hivyo mtegemee nani mwingine wakati Allah ndiye anayepanga mambo yote? Tumtegemea yeye peke yake, sababu amini qadar. Wa husna iltija'in ilayhi, na kuegemea na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri. Wa su'alin daimin wa tawajjuhin ila Allah bi an yuthabbita al-'abda, na kumuomba, kudumu katika kumuomba na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe imara katika imani yako, ewe mja, ubakie imara katika imani yako. Wa an la yazigha qalbahu wa an yuslihahu, na kuwa asiupindishe moyo wake, bali autengeneze moyo wake, utengenee.
Wa an yu'idhahu, na amlinde Allah subhanahu wa ta'ala, amlinde. Lianna al-amra biyadihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amri yote iko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu thimarun adhimatun wa atharun mubaraka, kwa hivyo kuamini qadar ina matunda mazuri na athari zenye baraka. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi janazatin fa akhadha shay'an faja'ala yankutu bihi al-ard. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuzika, kwa jeneza kuzika, akachukua kama kijiti akawa yuadunga kwenye ardhi, kisha iwatizama. Faqala, akawaambia masahaba wake, ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal janna, hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa tayari ameandikiwa sehemu yake, ikiwa ni katika watu wa motoni ashaandikiwa tayari sehemu yake ya motoni, ayadhan billah, na kama ni mtu wa peponi ishaandikwa tayari sehemu yake katika watu wa peponi. Masahaba waliposikia maneno haya, kama mtu yeyote mwingine ambaye pengine hajaelewa haya aweza kuuliza swali hili, na ana haki ya kuuliza. Qalu ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina wa nad'u al-amal, ikiwa mtu tayari ashaandikiwa kuwa ni wa peponi ama ni wa motoni, basi hakuna haja ya amali, hakuna haja ya kufanya amali, basi nitaongojea kama ni wa peponi haya, kama ni wa motoni majaaliwa. Unaelewa? Sawa kufanya hivyo. Mtume sallam akawaambia, qala a'malu, fanyeni amali, fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amali, kila mmoja amefanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Wewe fanya amali, sababu qadar ni siri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya amali, wewe umeletwa hapa duniani ufanye amali, ukuambiwa uje hapa uanze kufikiria kuhusu qadara. Kila mmoja atafanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Amma man kana min ahli as-saada fayuyassaru li'amali ahli as-saada, akiwa ni katika watu waliokufaulu wa peponi, basi Allah atamfanyia wepesi amali ya watu wa peponi. Allah atakufanyia wepesi amali ya kwenda peponi. Utajiona hiyo mambo yako sahali, waswali, wafunga, tauhidi yako iko sawa, watembea na watu wa kheri, ukikaa chini wafikiria mambo mazuri, unaona, wafanyiwa wepesi na Allah. Wa amma man kana min ahli ash-shaqa fayuyassaru li'amali ahli ash-shaqawa, ama akiwa ni katika wanaokuangamia, basi atafanyiwa wepesi mambo yake ya huko. Ukamwona ana mali aitumia katika uasherati, katika uovu, katika uchafu, mshirikina na nini, mambo yake akifanya yaona yamwendea, kumbe apelekwa huko huko anakoelekea, ndio enda kuangamia. Sasa wewe jibidiishe, fanya amali za kheri. Kile alichokadiria Allah ni siri yake, na maadamu wewe wafanya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim, Allah ni shakur, amshukuru mja wake kwa matendo pamoja na kwa matendo yake hayahitaji. Wewe fanya kheri, utarajie kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae huswali ufungi ukiambiwa ni majaliwa, majaliwa. Wewe vipi wewe? Watu wa kwetu hapa wengi, watu wa kwetu hawa waishi na itikadi kama hizi ambazo ni za makosa. Wameona kijana amekaa maskani hatafuti kibarua, yeye angoje wenzake. Vipi hapo? Nataka shilingi finje ndo 50, sio? Mpe finje. Ashika kesho. Vipi leo huna? Si ufanye kazi. Mimi najaliwa. Eti yeye anjaliwa kazi yake kukaa maskani na kuomba. Ah, wewe unataka majaliwa makusudi wewe. Yaani wakusudia kuwa umejaliwa. Kwa nini usitoke ukachangamka ukatafuta shughuli ya kufanya? Usipopata baada ya kufanya shughuli sema nini? Majaliwa. Lakini wewe hufanyi chochote, umekaa tu.
Wataka kulazimisha kuonjaliwa hivyo. Wewe wajuaje unjaliwa hivyo? Kwenda ukachungulia attala alghaiba, umechungulia kwenye lawhul mahfudh ukaona wewe unaandikiwa kazi yako kama maskani na kuomba. Usisingizie qadar, Sheikh. Lakini sisi tuna tabu, kuna baadhi ya watoto wetu wa ajabu sana. Shule kule kafeli, ameanguka kule, hafai kabisa. Every day eat eggs, kapata E E E E E, kazimaliza E zote zote kazimaliza, kisha atakapewe kazi ofisini. Naelewa sio? Kazi yake ambaye wewe sasa wewe ni accountant, wewe kaa hapa ofisini, ama kazi yako ni IT sijui manager, wewe kaa hapa, kazi yako kompyuta zikiharibika, huyo ataziponda na nyundo hizo kompyuta, huyo hana ajualo. Akiambiwa afanye kazi ambazo wafanya watu kama yeye, aona kama anjishukisha daraja, kwa hiyo hataki yeye. Hataki kufanya kazi ndogo ndogo bwana, kazi za kijinga kijinga bwana, za kuuza tomato na vitunguu bwana, kazi zetu bwana hizo. Awe kazi yako kuomba, wewe kazi yako ni kuomba, wewe kazi yako si kufanya biashara. Kwa hii kibri walichonacho hiki, wakaingia katika mambo kama haya. Sasa wewe utajipanga, kama wakasirika maneno nazungumza, basi ni wewe ndo nakusudia. Wewe mwenye kukasirika na kukusudia wewe, mimi wewe. Wacha kukaa maskani na kuombaomba, changamka, nenda kafanye kibarua, hata kama utauza tomato, utauza vitunguu, wala jasho lako halalan tayyiban ni bora kuliko kuwanyoshea watu mkono. Yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, una nini nyumbani? Na hiki kitu fulani na kiuza bwana, akauza pale, akamnunulia shoka, shika, nenda kakate, sitaki kukuona hapa, nenda kate kuni. Kaenda kakata kuni, akauza. Vipi, umfikia wapi? Ah, sasa na dirham kadha, sijui kama dinar kadha. Ambia nenda tena, aenda mpaka akawa hivi. Sasa ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Yule sahaba akusema mimi nikate kuni bwana, mimi nikate kuni bwana, alikwenda juu ya milima kule kukata kuni, kakata kuni akaja nazo akauza. Hivi ndio dini inavyotufundisha. Dini yetu haitufundishi mambo ya majaliwa, najaliwa. Wewe uliona wasingizia qadar. Kwa mtu asisingizie qadar, fanya fanya, Allah atakufanyia wepesi kile alichokuumbia. Fanya, usianze kuisingizia qadar. Qadar ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kufanya ukakosa kile unachokitaka, unachokilenga, hapo wasema nini? Qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Hii ni qadari ya Allah, anachokitaka yeye atafanya subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume. Thumma qaraa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, al-aya. Hizi aya katika suratul Layl. والعبد عليه في هذا المقام أن يحرص على ما ينفعه من خير الدنيا والآخرة، وأن يستعين بربه، وأن يتوكل عليه، وأن يطلب منه المد والعون والتوفيق والتسديد. Sasa ni kipi kilicho juu ya mja? Juu ya mja katika sehemu kama hii, katika makamu kama haya, awe atakuwa na pupa ya kufanya kilicho na manfaa na yeye katika dunia yake na akhira yake. Fanya bidii katika kutafuta kheri yako ya dunia na akhira, fanya bidii. Wa an yasta'ina bi rabbih, na atake msaada kwa Allah Mola wake mlezi. Wa an yatawakkal alayhi, na amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yatluba minhu almadda, na atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aun, na msaada. Kiarabu lugha niyo tajiri sana. Kiswahili almadda msaada, alaun msaada, bado tuko pale pale. Watawfiq watasdid, na amuombe Allah tawfiq, amwafikishe katika khairi na ampe usawa, apate sawa, njia ya sawa. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kuwa na pupa na kile kilicho na manufaa na wewe, na utake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio tulivyofundishwa jamani, tuwe na pupa na bidii. Ikiwa ni mfanyi biashara, fanya biashara kisawasawa.
Wasta'in billah, utake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kile Allah alichokadiria utakipata. Fanya bidii. Na katika akhira yako fanya bidii zaidi, fanya amal, kisha utarajie khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae kae bwana ukafanya uvivu. Hebu chukulia mfano chukulia wale wanaotoa hoja ya qadar na hawana hoja katika hilo. Mfano wake ni kama mfano wa mwanafunzi darasani. Unajua mwalimu akiwa yafundisha darasani, yuwajua nani mwenye bidii na nani mtu wa mchezo katika darasa. Yuwajua hilo. Baada ya muda huyu mchezo, huyu ana bidii, huyu ana hirs, yuwajua hilo. Basi yule mwalimu akachukua karatasi akaandika majina ya wanafunzi wake yote kabla ya mtihani. Kisha akaandika huyu atafaulu na huyu atafeli na huyu mfeli bora na atafaulu katikati kidogo na mwana na bidii kidogo na huyu, akaandika yale matarajio yake katika mtihani wa wanafunzi. Kuna uwezekano yule aliyemwandika kule atafeli akafaulu, si ndio? Inawezekana ikiwa atasoma atafanya bidii mfano. Lakini yeye kama mwalimu anavyojua akaandika hivi. Basi wakapewa mtihani wakafanya, natija zikitoka zikafanana na vile yule mwalimu alivyotarajia, kwa kuwa wajua wale wanafunzi nani mwenye bidii nani hana bidii. Naelewa? Na ile karatasi kaiweka kwenye drawer hivi yake. Akaja yule mwanafunzi mkorofi yule, huyo wa mwisho. Basi akafungua, akaona ile listi, akifungua imeandikwa tarehe kabla ya mtihani, na yeye ameandikwa mfeli. Asema yeye ndio maana mimi nashangaa na feli yote, mwalimu aniandikia mimi na feli. Hiyo hoja yakubalika? Yakubalika hoja hiyo? Wewe ulikuwa wacheza mpaka siku za mtihani, wacheza, wafanya mchezo, wenzako wasoma, wewe wafanya mchezo, kisha waje kusema ati yote mwalimu, si angalia tarehe anaandika lini, kabla ya mtihani anaandika mimi mfeli bora, kwa hivyo ndio maana nikafeli. Unaona? Mfeli bora makbuli, ana nkubaliwe tu mfeli. Na kuna yule rasib, yule mfeli muovu kabisa, kafeli wa kuripiti wale, wa hamna kitu. Je, itakubalika hoja yake mwanafunzi huyo? Haikubali. Sasa ikiwa huyu ni binadamu tu, mwalimu binadamu, hajui ghaibu, ameandika tu kwa kuwa ajua huyu labda na bidii, huyu ana bidii. Kaif bi khaliqi samawati wal ard, Allah aliyeumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Kwa Allah kaandika, ajua wewe utakuja kufanya nini. Kwa hivyo kishaandikwa tayari kwa kuwa wewe utakuja kufanya hivi. Sasa ukishafanya wewe ndo atakuadhibu au atakulipa kwa matendo yako. Huwezi kwenda kesho ukasema lakini mimi nilikuwa nishaandikiwa. Wewe ulijuaje kama unaandikiwa hivyo? Kwa nini hukufuata njia ya sawa kisha ukasema mimi ninaandikiwa kuwa katika watu wa kheri? Wewe umefuata mwenyewe njia ya uovu bwana. Kuna mtu sasa kama yule pale, yule kafiri hata darasa hajakuja hapa, sasa yule ataadhibiwa na ajui. Nakwambia niletee mimi, nakwambia niletee huyo kafiri, kisha mwambie hivi, kuna Uislamu, dini amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka, wasemaje, utaifuata au uifuate? Sifuati, si nichagua mwenyewe. Amechagua mwenyewe njia ile, si kwa anilazimishwa. Ni yeye mwenyewe anachagua njia ya uovu, basi yeye mwenyewe na atalipwa kwa uovu wake. Kwa hiyo huwezi kutoa hoja ya qadar, sababu wewe hujui mwanzo, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil anna hadhihi al-usul al-azima wal-arkan al-matina التي تقوم عليها الإيمان. الحاصل misingi adhimu na nguzo zilizo madhubuti ambazo simama juu yake iman, wa hiya al-imanu billah wal malaikati wal kutubi wal rusuli wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Nguzo sita hizi za iman. Usulun yajibu ala kulli muslimin an yu'na biha inayatan 'azimatan muqaddamatan ala inayatihi bi ayi shay'in akhar wa bi ayi amrin akhar. Nguzo hizi ni wajibu kwa Muislamu kujishughulisha nazo, kuzisoma, kuzifahamu, kuziitakidi, kuzifanyia kazi.
Na azitangulize juu ya bidii yake ya kujishughulisha na chochote kingine. Wa an yajtahida fi tafaquhi fiha, na ajitahidi katika kuzifahamu nguzo hizi. Wa ziyadati alilmi fiha warusukh, na kuzidisha ilmu kila siku kuhusu imani, nguzo hizi za imani, ile ilmu ikite mizizi kabisa. Min khilali mutala'ati aladillati wa kalami ahli alilmi min ahli sunnati fi bayaniha wa tawdihiha, kupitia kusoma dalili zake na maneno wanaovioni wa ahli sunna katika kubainisha nguzo hizi na kuziweka wazi. Ajishughulishe Muislamu. Na hili ni jambo la kusikitisha sana, upate baadhi ya ndugu zetu Waislamu hawajishughulishi kabisa na jambo la ilmu, ilmu ya dini yake hata habari yani. Yani yasikitisha sana wallahi, yaumiza roho, lakini utafanyaje? Huwezi kuwalazimisha. Lakini tuwaambie ndugu zetu, kama vile kila siku wewe wahitajia kula ndio uishi, na nyumbani kwako wapika wala washiba, kumbuka roho yako na moyo wako pia wahitajia chakula, na chakula cha roho ni hii ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wana njaa lakini hawana habari katika kulisha roho zao. Roho zina njaa kabisa, hazina ilmu, na mtu ajishughulishe. Wallahi huwezi kuokoka we kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kuisoma dini yake na kuifuata. Hii dini ukiifuata, ukamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndiyo njia ya wewe kupita kesho na kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaijuaje hiyo njia bila ya kuisoma? Utaijuaje? Utajuaje kuwa hili ni la sawa nafaa kufanya na hili si la sawa nafaa nijiepushe nalo, ikiwa wewe hujishughulishi na ilmu? Yani ndugu zanguni, niwaulize, huna hata nusu saa kwa siku ya kusoma dini yako? Nusu saa tu. Tena yasikitisha uwe waishi katika sehemu ambayo kuna msikiti, kuna darasa kila wakati. Wengine aishi karibu na msikiti, kuna darasa alfajiri, kuna darasa adhuhuri, kuna darasa alasiri, kuna darasa baina almaghrib wal-isha. Haya alfajiri asema akimbilia kazini, tunkubali. Na adhuhuri bado niko job bana, haya sawa. Alasiri bado niko kazini bwana, haya kaswala alasiri kule, amerudi nyumbani. Haya magharibi naangalia habari, anaangalia habari, ajitia maradhi ya moyo. Yule anaiba, yule anshikwa, yule ampigwa, yule anauawa, yule amfanyika hivi, yule. Wapata faida gani? Dini yako yasomeshwa kule, wewe huna habari. Utasoma lini dini yako ndugu yangu? Jiulize hilo swali, lini utasoma dini yako? Umri wenda. Wallahi alazim, jambo la hatari sana. Watu wengi sana wafanya mchezo. Mtu aweza kuulizwa nguzo za imani akakuangalia hivi hivi, macho ayatoa kweli kweli, una nini? Ha? Una nini? Toa basi kidogo, nimeghafilika. Ukughafilika wewe hujishughulishi na dini yako. Mtu aulizwa nguzo za imani akutolea macho kweli kweli, kuna nini? Utafikiri kasakamwa na kiazi. Hajui kitu wallahi, hana ajualo. Yani mtu subhanallah, mjinga katika dini yake kabisa, hajui kitu bwana, wakubali vipi Muislamu utakubali kubakia hali kama hii? Nusu saa tuweka jisali moja kwa ajili ya kuisoma dini yako, uijue, uifuate, ndiyo kusalimika kwetu kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa tumeijua dini yake tukaifuata. Wewe wajua jawabu la yule mtu atakayeulizwa kaburini akawa hajui sababu yake ni nini? Ahin ahin la adri sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultu, nilikuwa nasikia watu tu wasema na mimi nikasema, lakini sijui lolote, nilikuwa nasikia watu. Na wangapi katika ndugu zetu Waislamu leo mambo yao ya dini, mimi nasikia sijui mkweli, mimi nasikia sijui mkweli, mimi nasikia. Wewe wasikia tu wewe, mimi nasikia duduvule wewe, mimi nasikia. Si usome, soma. Wallahi yaudhi roho ya akhi. Yani tumekaa sisi kama someni. Je, sahaba walikuwa vipi? Tabi'in, atba'u tabi'in, Tuangalie watu walikuwa vipi wakijishughulisha na dini yao na kuisoma. Leo bwana we, mimi nasikia, mimi nasikia, mimi nasikia, na ndio bid'a zikawa nyingi katika mujtamaa wetu. Hawa mnaoona awamu ahlul bid'a maskini hawana lolote wanalojua. Yani mtu mweupe katika dini yake, mweupe mweupe, hajui lolote. Afadhali awamu ahlus sunna salafiyun, asikiliza mihadhara, ahudhuria darasa, ahudhuria hiki, ahudhuria kile, angalau akiambiwa jambo kuna kitu yakumbuka. Madalili, atakuuliza dalili nini? Lakini maskini awamu makhurafi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wale ndio maskini wapelekwa bila wao kujijua kulia na kushoto, apelekwa kwenye shirki hajui, apelekwa kwenye bid'a hajui. Maskini wamwona yuko tu. Mtu akija msikitini Ijumaa mapema, angalia kanzu za watu, yule kanzu yake nitengenezwa, Qur'ani hajui kuisoma. Kazi yake mtu akikaa, kanzu unaishonesha wapi? Uliza mambo gani wewe? Jishughulishe na mambo yako. Wallahi la yaarifu qira'at al-Qur'an. Na usione yamtia dhiki, atakuja Ijumaa ijao pia hajui kusoma Qur'an. Ijumaa mwezi ujao, mwaka uenda, mwaka wajingia mwingine, mwaka watoka, mwaka waingia, wewe hujui tu kusoma Qur'an, wewe hujui tu. Halikutii dhiki ndugu yangu. Yani huna ghera na dini yako, kwa nini mimi sijui? Sikwambii uwe mwana wa chuoni, uwe Ibn Baz ama Ibn Uthaymeen, lakini kujua yale mambo yanayokuhusu katika dini yako. Waijua swala yako umeisoma, waswali kama vile Mtume sana waliofundisha. Ikifika Ramadhani waisoma saumu yako, wajua kutekeleza. Sasa hivi karibuni hivi mwezi tu hivi watu watakwenda hija. Kuna watu watakwenda hija na mapesa walioyalipa na mapesa watakaoyabeba watakaoyatumia huko, lakini mpaka hivi sasa hajasoma chochote kuhusu haji wala hataki kusoma. Si hata ana mipango, labda kabla sijakwenda hija nitaweka kama siku mbili tatu nisome. Hawa ndo wale yuenda tu, wapi hapo tupa mawe, tupa, haya tupa, ya tupa. Sasa tuenda wapi? Tukona hivi, hakona, tukona. Na tupiga hivi, tupiga kipande hiki, pinda, pinda, yuenda tu. Hajui atakwenda nini. Enda kulia, enda kushoto. Akimaliza hija yake anrudi, haikuwaje? Basi bwana we, kuliko kutupa mawe kule, tuntupa mawe. Maana yake ilikuwa nini? Waelewa kwa nini wafanyia hivyo? Ulikuwa wajua wafanya nini? Ndio pale sasa watolewa mahali kitu si wakati wake, wewe enda. Ayamu tashriq apelekwa kabla ya dhuhuri, alfajiri apelekwa. Vijiwe vya tupo baada ya dhuhuri ni wajibu baada ya dhuhuri, yapelekwa alfajiri, wenda tu. Kuna mmoja anamuuliza, sasa mbona wewe unkwenda saa hii alfajiri? Nani anakuambia tupo alfajiri mawe? Vijiwe vya tupo alfajiri. Asema mimi naambiwa tu dhambi atabeba yeye na wewe. Wewe utabeba chocolate upelekee watoto, sio? Asubiri. Wewe utabeba biskuti wapelekee watoto. Wewe ibada yako wamwambia mtu dhambi atabeba yeye, nani atabeba yeye dhambi? Akubebe wewe, sio? Ni kweli atabeba yake, atabeba na yako wewe aliyokudanganya, na wewe utabeba yako bila kupunguzia chochote. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Tusomeni jamani, tusomeni. Tusomeni, tutafuteni ilmu yale mambo yanayotuhusu. La sivyo tutakwenda kujuta kesho. Wallahi mtu atajuta ule wakati wake aliopoteza katika huu ulimwengu, hakutafuta ilmu ya dini yake. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.